Kijiji pia kiko sawa.
Sawa sawa, karibu.
Asante, safari hii ilikuwa ni tangu jana. Basi nikawa na wageni kidogo pale. Na kulipokucha asubuhi, baada ya kukamua kamua pale, kasema wacha niende kwa huyu mwenzangu kidogo tupeane mawili matatu.
Okay, ng'ombe wako bado wanatoa maziwa?
Tena vizuri sana. Yule mmoja ndiye aliniletea shida kidogo.
Ndio.
Lakini si mbaya sana, si mbaya sana.
Ni vizuri. Hata mimi wale wangu basi, kuna mmoja yuko na basi ukiwa unamkamua basi mpaka waume njoni. Manake hataki kabisa.
Sasa watoto kama hawako wao unafanya vipi wewe?
Mimi basi hata huwa napata wengine wanisaidie kumfunga.
Oh. Okay.
Ndio hali ni hiyo hiyo.
Huo ndo kufuga huo.
Hata nataka nimuuze.
Huyu binti alikuja lini?
Nashangaa. Si ni mwanangu huyu?
Shikamoo.
Marhaba.
Marahaba.
Mwendeleaje?
Tuna neno.
Tuendelea vizuri of course.
Mmetoka wapi?
Nimekuja kumtembelea baba.
Mimi nilikuwa natarajia, najua uko shule. Mimi nilikuwa natarajia ulete degree. Hii ndio degree umeletea hii.
Si hivyo baba.
Miaka yote hiyo huko basi umeletea degree hii. Ulikuwa na kazi gani huko?
Naomba unisamehe baba, lakini
Na kuuliza ulikuwa na kazi gani? Nikusamehe hata sijui msamaha huo ni wa nini. Ulikuwa na kazi gani huko? Huko shule.
Kwa mimi sielewelewi. Kwani ni mtoto wake huyo?
Nashangaa.
huyu ni mjukuu wako baba, nimekuletea uje akusalimie.
Sasa huyu mjukuu wangu ndio degree ulioniletea? Manake mimi pesa nilikuwa nikitoa za fee. Sikutoa pesa za niletewe mjukuu.
Naomba unisamehe.
Kulikuwa kuna kazi gani huko?
Naomba unisamehe baba, lakini mimi kule nenda nikajiingiza katika masuala ya prostitution, lakini sikupenda kwangu.
Mama, mama yangu baba.
Naomba unisamehe.
Nasikia kazi hiyo? Unasikia kazi hiyo?
Sasa hiyo ndio ilikupeleka huko.
Lakini baba, mimi naona hapa nyumbani tateseka, wahangaika kulipa fees. Baba, mimi nikaona tu nijiongeze.
Ni nani aliyekuambia mimi nateseka kwa fee?
Lakini baba mwenyewe si unaona hata maisha yako venye yako hapo. Nyumbani tuhangaika baba. Na mimi hapa sasa hivi baba, nimekuja nimekuletea cheki ya milioni 2.
Cheki ya milioni 2.
Nimekuja nimekuletea na school fees za mdogo wangu umlipie baba. La, mbali na hivyo pia nishawajengea wewe na yani kiufupi ni nyinyi tu mniwahamishe niwapeleke kwa nyumba yenu kule Nairobi.
Nasikia kazi hiyo hiyo aliyoifanya. Prosecutor. Ulikuwa prosecutor.
Prostitution baba.
Ai, basi ni kazi nzuri sana hii. Ni kazi nzuri sana hii. Milioni mbili, milioni 2 amezipata kwa hiyo kazi hiyo ya kuandika.
Ati ni kazi nzuri hiyo.
Ni karani wa jaji.
Ndugu yangu, ni kazi nzuri hiyo. Hebu mwambie arudie tena hilo neno.
Amesema prosecutor.
Prostitution baba, lakini kazi nzuri, usiona baba nishapata pesa.
We! We! Hiyo ni hatari, hatari.
Mtoto wangu, hongera, hongera, hongera.
Wow, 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 wow.
Asante baba. Usimsikize rafiki yako baba, hakutakii mema baba, mjukuu wako ndo huyo.
Hongera. Amina, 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 amina.
Maisha yamebadilika sasa.
Amina, amina. Prosecutor, ni kazi nzuri sana hii.
Kazi nzuri sana baba.
Ni kazi nzuri kweli.
Milioni 2.
Shinda salama babu.
Haya, kwa heri.
Wow.
Sasa baba, usijali, yani hapa maisha ni sasa, yani
No, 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 no.
Ah, maisha ni nywele.
maisha mazuri.